Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joyce Kaijage, natokea Minziro mpakani mwa Uganda.
Oh. Minziro ndio iko huko mpakani na Uganda huko.
Ndiyo
Inaitwa Minziro.
Minziro. Hata na fedha za Uganda tunatumiaga. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea, maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Mimi tangu kuzaliwa kwangu, tangu nilipojitambua nikawa mateso. Kwa kweli nilikuwa mtu wa kuomboleza mpaka miaka 25 hii niliyofikisha.
Kwa nini?
Nilipojitambua hivi, wazazi wangu wakafa, ndugu zangu wakapelekwa, nikaishi maisha ya kutaabika sana. Nilipokuwa nikamaliza darasa la 7 nikapata mme, nikaolewa.
Sawa.
Nilipoolewa nikazaa mtoto mmoja na tumbo likafungwa.
Sawa.
Nilipokuwa nimekaa miaka 7 na katika enzi siendi, sijuagi yani. Tumbo likifika mwezi kuja kuisha, ninakuwa kama mwanamke mwenye mimba ya miezi 9. Halafu mwezi linavimba sana yani.
Linafura. Oh.
Mwezi ukiisha na hilo tumbo silioni tena, na wanaanza kuniuliza mtoto umemwacha wapi? Kwa kweli nikawa mtu wa huzuni na sina mbele wala nyuma, sina hata wa kunisaidia.
Na wazazi wako walishakufa.
Walisha kufa.
Na magonjwa gani?
Walikufa, baba alikuwa kichaa, wakatengana na mama, na mama sikujua ugonjwa uliomuua, maana nilikuwa na miaka 4.
Basi mama, basi. Mungu ni mwema, amekutunza. Kwa hiyo tumbo likawa hivyo linajaa na baadaye
Linajaa, nikiangalia ninajisikia joka natembea tumboni na yule Lusifa mkubwa.
na yule Lucifer mkubwa. Unajuaje Lucifer mkubwa huko nyumbani?
Nilipokuwa nalala, yani namuona kwamba yani anajiviringisha hivi, na katikati kuna bonde.
Oh.
Nikaendelea hivyo, nilipokuwa nakula na yeye anameza, nilipokuwa na meza nasikia na yeye akimeza.
Unasikia naye amemeza huko.
Ndiyo, namsikia kabisa, namuona kabisa.
Unamsikia kabisa. Na usiku ukilala unamuona. Sasa anaongea nini? Kuna wakati aliwahi kukusemesha?
Yani nilipokuja kuangalia nikaona kwamba ni majini. Nilifungiwa, walinifunga kwa baba ambaye alikufa, wakanizika pamoja naye, na roho za mizimu zikawa zinanifuatilia sana.
Oh. Oh.
Nilipoendelea kidogo nikaona kwamba nimefungwa na tena na wachawi, maana ngoye zangu za ndani ndiyo zilizoanza kupotea na amani ikakosa ndani. Mama akavurugika, akanitenga kwa kweli, akasema kwamba mimi siwezi kuzaa. Akachukua mke mwingine akazaa mtoto mmoja, yeye akakubalika.
Sio ulizaa kamoja.
Nilizaa moja, lakini yeye alitaka mwingine mapema, maana huyo mtoto sasa hivi anaenda kwenye miaka 8. Nikawa ni mtu wa kuhangaika, sina shangazi, shangazi ninao na wenyewe wakanitenga. Wakanitenga, yani kila mtu aliyekuwa ananiona hawezi kunisaidia, bali wanasema kwamba nitoke kwa mme, niende nifanye kazi, na hizo hela nitakazolipiwa ndizo zitakazonisaidia kuniponya.
Sasa mwisho ikawaje Joyce?
Nilipoendelea hivyo, nikaenda nikapata msaada.
Ndio.
Mungu alipitia tu kwa mme wangu, nikaenda kanisani nikaokoka, na ikawa ni ngumu sana, maana vita ilianza ndani, ila tu ninamshukuru Mungu, maana hata hivi nilivyo ni kwa neema, nisingeweza isingekuwa ni neema ya Yesu. Kwa kweli nikaendelea hivyo, amani ikaendelea kurudi ndani.
Sasa ulifunguliwa lini?
Ninachoendelea kusema, jana ndo nimefunguliwa.
Ndio. Jana ulipokuja hapa.
Nilipokuja hapa, mimi nilikuwa ni mtu wa huzuni, naenda hata peke yangu njiani nalia, naenda kila sehemu nalia, napika chakula nakosa kukila. Lakini jana nilipoitwa hapa, akasema kuna mama mwenye nyoka tumboni, nikaona kweli anatoka. Na nilipokuwa nimeshirikishwa mkutano huu, nikaona kwamba nakuja nikiwa ndani ya nyoka, Lusifa mkubwa, lakini kufika hapa tu nitakuwa nimefunguliwa. Na kweli kutangia tarehe 5 nilipofika nikaona ndani ya nyoka nimetolewa, na jana nikaona nimeendelea kutendewa miujiza, nikasikia shauku sana ya kumshukuru Mungu.
Oh, mpe Yesu makofi kabisa. Kwa unasema ulipokuwa wakati naombea watu hapa nikasema kuna mtu ananyoka. Eh?
Ndiyo.
Ikawaje?
Yaani nikasikia uvimbe umetoka tumboni.
Ukaona kitu kinatoka.
Nikaona kitu kinatoka na moto unaendelea kuwaka chini ya miguu yangu vikiteketea.
Kutoka hapo uko huru mpaka sasa.
Yaani kutoka hapo niko huru, najisikia amani, maana nilikuwa siwezi kuvumilia wala kuangalia mtu katika huu mkutano nikiwa na huzuni.
Mpe Yesu makofi mazito. Kwa hiyo hii hali imekutesa kwa muda gani mama?
Imenitesa kwa miaka 7.
Oh, miaka 7. Alafu ametokea huko mpakani mwana Uganda. Mingiro.
Minziro.
Minziro.
Ndio.
Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Na ndoa yako ikakae vizuri, huyo mwanaume arudi kukupenda.
Amina.
Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana. Unaona mateso kama haya ni magumu sana. Mungu ni mwema sana.